Kwenye maudhui yetu ya leo tunataka kumjua shababun munharifun. Shababun munharifun ni jenzi mpotofu, jenzi mpotofu. Tulizungumza shabu mustaqimu, tukamjua shabu mustaqimu ni nani, barobaro ambaye ni mustaqimu kwa lugha hii tunayoitumia yenye kubabaisha watu, jenzi mustaqim tulimjua. Leo tunataka kumjua jenzi munharifu, ule mpochofu, mkora, mfisadi, muharibifu, ndio tunayemzungumza hapa. Uchangulizi wake itakuwa kwa kulijua hili kwanza kupitia kwa Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu ni kitabu cha uongofu. Mwenye kutaka uongofu kwa isiyokuwa Qur'ani haongoki. Qur'ani tukufu ni kitabu cha ufanifu, mafanikio. Mwenye kutaka ufanifu au mafanikio kwa isiyokuwa Qur'ani hafanikiwi, kwa sababu ni kitabu kitakatifu cha ukweli kilichotoka kwa mkweli, kilichobainishia haya. Yapi? Qur'ani imetubainishia wawili ama mambo mawili mawili mkaida sisi kufahamu, japokuwa huweza kupatikana na la tatu. Sikiza mfano, tulisema kuna shabun barobaro mustaqimun, au si? Leo tunataka shabun munharifun. Kuna na watatu shabun ule ambaye ni multabisun baina bain. Lakini angalia huyu watatu mno, ima angie kwa wa pili ama angie kwa wa kwanza akipata uongofu. Sasa Qur'ani hutupa mawili mawili. Hebu sikilizeni vizuri sana. Qur'ani ndiyo inaotubainishia kafiri mu'min, mwema muovu, sawa, pepo moto, mjinga msomi, mwenye kulingana mwenye kupotoka. Yote imetubainishia Qur'an. Sasa angalia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuwaumba majini na wanadamu isipokuwa kwa lengo la kutuabudu. Katika majini wote kuna makafiri, kuna Waislamu, kuna wenye msimamo, kuna wasokuwa na msimamo, kuna wenye elimu, kuna wadhuka, hawana kusi, hawana kaskazi katika majini. Katika wanadamu hivyo hivyo, kuna wasomi, kuna wasiokuwa wasomi, kuna wajinga, kuna wasomi, kuna waumini. Tayib, Mwenyezi Mungu ametofautisha. Sasa kwenye wawili hawa tulozungumza kwenye pande zote hawalingani kabisa. Hulingana kipofu na mwenye mato, hulingana nsomi na njinga, tena njinga alioifanya nsomi, na kila njinga akiifanya nsomi huzidi kuvanduka. Hela peleleza sana. Mtu njinga akijitokeza kwa usomi huzidi kuvanduka. Kwa nini? Kwa kuwa kila mtu Mungu ameweka pahala pake. Tayib, nuru si sawa na giza. Ndipo na katika mabarobaro, angalia kwa mujibu wa 22 Suratul Mulk, afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Angalia hii taabiri imekuja kwa mfumo wa swali. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi, hivi Yule anayetembea akiwa ameinamisha kichwa chake, kutembea na huku ameinamisha kichwa chake, ahda, watakuwa muongofu zaidi wa kujua endapo. Ama yamshi sawiyan, ama mwenye kwenda sawa sawa na anatazama mbele, huyu ndiye ataongokewa na barabara aliyoishika. Jibu ni kwa kuwa alladhi yamshi sawiyan ala siratin mustaqim huwa ahda sabila, ndiye mwenye kuongokewa zaidi na barabara. Sah. Angalia hii aya ishatubainishia mwekevu mustaqim alolingana katika dini yake, aloiandama barabara, tafika alipokusudia, kwa sababu aona endapo. Lakini yule ambaye ni mpotofu, liinyamisiza kitwa tini na ataka kutembea, taivurumiza kwenye mawe na kwenye mashimo, hatimaye taumia barabarani, arudishe kwao alipokusudia kwenda hafiki. Hakuna kitu ambacho hakikupata bayana shafian kafia kupitia kwa kitabu chetu kitakatifu na barobaro. Muongofu ule wa kwanza tulizungumza, mustaqimun fi din muti'un li rabbih tabaraka wa taala, halingani na barobaro mpotofu, mvundifu, nuhsi, mkora, asijali, halingani. Kwa hivyo ina maana hata barobaro mustaqimun wa munharifun, bayana yake iko katika Qur'ani tukufu. Tayeb. Barobaro ambaye ni munharif, hili jijenzi ambalo ni munharif, maghrurun binafsihi, kwanza hujisikia nafsi yake. Barobaro yule ambaye ni mpotofu akijisikia, na sitaki kufanya mambo marefu, wewe angalia hata lugha tu, lugha anaitumia wakati wewe usicheze na mimi, wewe hunijui, ni munharif, lugha za kipotofu. Wewe hujui kwamba kwa mimi nimeone tena, wamekutolea mato kama zile full light za trailer, kwa sababu akikwambia wewe hunijui mimi ulizo, huwa uko geji bangi za Kisumu. Tumefahamiana sana. Huyo ni shabun munharif. Sikiliza vizuri sana, mimi nitaandama maandiko tu. La yakbalu alhaqa min ghairihi, barobaro ambaye ni mpochofu hakubali haki kwa mwingine. Hata akiambiwa la sawa, takwambia watu ambia nini wewe? Mafhumu? Kwa sababu ni munharif. La yamtaniu an batilin fi nafsihi, hajizuii na batili kwa nafsi yake. Akitoa kipanga akinshikia mtu humwambia toa ulicho nacho kama chake. Kwa nini? Kwa sababu ni munharif. Akikitoa tena, wakati mwingine sema ujue afadhali toa kwa hiari, kwa sababu nikitoa mimi desturi yangu hakirudi. Manake na maana akitoa ni lazima adunge, kwa sababu ni shabun munharif. Usifikiri tutaogopa kuweka wazi hao kwa kuwa tunao katika mabarabara. Ikiwa tunao katika mabarabara hao, majenzi hao, ikiwa tunao nasi chuko katika dunia hii. La yubali bima adhaa min huquqillah, hajali kwa alichokipoteza katika haki za Mungu, hajali haki za Mungu anazozipoteza, wala min huquqil adamiyin, wala haki za wanadamu. Mwanadamu huwa alichokibeba ni haki yake, ukaja ukampokonya kwa nguvu kwa sababu ya upotofu wako, basi mara nyingi shabun munharifun, barobaro mpotofu, na kifo chake hufa kipotofu potofu. Hebu tazameni sana, si siasa. Barobaro mpotofu mwisho wake hupotoka, maskini, hubaki kumsikitikia tu, na huwezi kusema sinsikitiki, husikitika kulingamana na huu ulimwengu namna unavyobadilikia watu.
Utakufa kipotofu tu maadamu wewe ni barobaro mpotofu. Ndipo kuona hufa wengine wakichomwa moto, hufa wengine wamevunjwa vichwa kama nini, hufa wengine wamedungwa dungwa visu kila sehemu. Limadha? Liannahu munharifun. Haki za watu sumu, hebu lieleweni sana. Haki ya mtu ni sumu, usiile. Hata kama haikukuchoma ile sumu hapo kwa hapo, huondoki katika dunia bila udhalilifu wa kuchomeka na haki za watu. Mwenye haki husema Mungu mbwa haki, mwenye haki chozi hili huwa likintoka kwa usumbufu alioupata. Haki aliyoichukua ameichukua, una furaha, wenda nao nyumbani. Maskini akapokwa barabarani, na huku nyumba ina tamaa, baba akija waja na vitu tupike tule pamoja. Subutu toboe. Ikiwa una nguvu za kushinda watu, ikiwa una nguvu za kumshinda mtu, pana nguvu za kushinda watu. Sah jamaa, simwakumbuka yule aliyopokonywa samaki kwa nguvu? Alopokonywa samaki kwa nguvu, kama wewe ndo ukachukue maini leo siku ya Ijumaa, mtu akupokonye kwa nguvu. Ha? Maini na hamu nayo unipokonye barabarani, wenda kuwakanga wewe ule, mimi nisikitike? Asalala, Mungu wangu amenionyesha nguvu nisizoziweza, na kuomba kwa unyenyekevu na siku tukufu muonyeshe nguvu asizoziweza. Tatwewa najua wewe, wacha mchezo. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika binnadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu llahi lam tanami. Usidhulumu, usidhulumu ujionapo una uwezo. Dhuluma mwisho wake hukuletea majuto, jito lako talala, na mwenye kudhulumiwa hapati usingizi tena. Yad'u alayka, akuapiza. Mwenyezi Mungu mpe la kumpa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu muonyeshe la kumuonyesha, nami niko hai nimuone anavyodhalilika kama alivyodhalilisha. Huwezi kupata mwisho ukawa mwisho mzuri. Kwa hivyo barobaro yoyote munharif mwisho wake huwa ni muovu, illa an yatuba ila Allahi tabaraka wa taala. Tayib, shabun fawdawiyun, jenzi mpotofu ni ule mwenye fujo fujo. Ona vitabu vinavyolenga fujo fujo bila ya kuficha. Hivi wewe kijana Muislamu utoke barabarani uvunde duka la mtu, uchome hoteli ya mtu, utukue mali ya mtu, tumefahamiana sana? Wallahi ni barobaro wa fujo wewe, mpotofu. Si umeona mabarobaro hata ambao wanaingia kwenye barabara? Mfano, sikiliza vizuri, hatuko kwenye siasa za Kenya wala siasa za Tanzania. Ni khutba itanganye Kenya na Tanzania na nchi zote. Huo ndio mfumo. Sikiliza vizuri sana. Hata mwenye kutaka haki ikiwa ni barobaro mustaqim, hutaka haki kwa ndia zifaazo ili haki irudi kwa amani. Usidhurike kwa kuitaka haki yako, wala asidhurike ule ambao watukua haki kwake. Hii pia yatupa miale na ming'aro ya khutba ya Abu Bakr Siddiq alipotawadhishwa ukhalifa. Ni watu kukaa chini kana Waislamu na wasomi na wanafunzi wetu wayaangalie haya mambo alivyo, wende kwenye kipimo maridadi katika safari ya maisha yao. Kalamu hii hapa umethibitisha kuwa ni yako, yatatokea mawili: ima utakuwa barobaro munharif, wajua chako kiko mfukoni, lakini ukajua namna ya kutumia ndia, mimi niitoe mfukoni nikupe, ama kutatokea dhara, unidhuru ama nikudhuru. Ukija ukininyakulia tu, Wewe ustadhi, paka kalamu za watu wewe upande nazo mimbari na ushaninyakulia na hujanipa ithbati kwamba kwani yako. Albayinatu ala almudda'i walyaminu ala man ankara. Hii ndiyo ramani, ushuhuda kwa mwenye kudai jambo, kiapo kwa mwenye kukanusha. Umeninyakulia tu, kizunguka naweza kuzunguka na ngumi, ni dhara si dhara? Umefahamiana? Ama nikeleo na habari, huu ni mwizi. More wa hasira ambazo ni mbovu, afaa mtu astahimili, na Mtume asema usighadhibike, usighadhibike. Ghadhabu zikipanda waweza kujasiri, zikipoa ukajuta maisha yako. Ukitoka ukatoka na kisu. Kuna watu ambao kuweka kisu ni mazoea, kama Masai kutembea na rungu. Sawa. Na kuna watu akitoka tu huenda kununua mkate tu hapo, sisi kwetu ulicha geli, geli huiko hapa. Kukitokea matatizo yote tamuona mtu mwanamume amekivuta potelea mbali, na ni hapo hapo. Kuna kukivuta kikaingia kabisa, kuna kukivuta akakuwekea hapo, akangoja sababu akudungile mbali. Wako wapotofu wa kisampuli hiyo katika mabarobaro na katika. Lakini ukija, Sheikh, kalamu yako nzuri, vipi, ilipata wapi? Naweza kuitoa kabisa, hebu niangalie. Nilikuwa nayo kama hii kadhaa yaja maneno mpaka mimi nikakumbuka ya kuwa nilipewa, sijui aliyonipa si yangu, mmeinunua si yako, lakini hii kalamu, ustadhi, nilikuwa sitaki nikukosee tu, lakini ni hatakuwa haina wasiwasi. Au hapana ustadhi, madamu umeipenda kikwechu kuku amevundika bao, ati uje mbarobaro, kifua cha kupiga mawe kimetoka mbee kama ndiva. Tumefahamiana? Atitaka kunionyesha kwamba kuwa una nguvu na kwa kuwa una Mungu usiomjua, ya kwamba wowote naweza kufanya, basi na vovote Mungu aweza kukufanyia kupitia kwa huyu unaondhulumu. Usiwe jenzi nkorofi, wa jenzi mustaqim, wa kuweza kuchukua hekima za hali ya juu katika kutengeza mambo. Si haribu kwa kutaka haki yangu. Hivyo ataka haki yako kwa mke wako, we utamharibu uso kwa kumpiga mangumi? Tofautisha, utakuwa jenzi upande gani? Ikiwa utakuwa jenzi mustaqim, tutaswali nawe jamaa hapa. Ikiwa utakuwa jenzi munharif na hukupata hidaya mpaka ufe kifo cha udhalilifu, tutasema oh, alhamdulillah, nasi tutapumzika. Hivi ni kweli vijana wetu wafikie hadi mpaka vifo vyao watu waseme alhamdulillah, nasi tutapumzika? Ni hatari sana. Mjue tu wa pili ni shabu munharifu, barobaro ambaye ni mpotofu, faqidul ittizani fi tafkirihi, amekosa kipimo katika fikra zake. Fikra zake yeye huntuma maovu tu, haya mtumi mema. Wa fi jamii tasarrufati, na kwenye kusurufu kwake kote, kusurufu kwake kote hana fikra mzuri. Shabun mujibun biraihi, barobaro mwenye kujiona kwa rai yake. Yani yeye fikra yake huona ni fikra mzuri. Na mtu aweza kuambia barobaro, aweza kuambia bwana, si afadhali hivi tulivyo kama nyinyi mnavyoswali? Hapana, umepotea maboya vibaya sana. Afadhali hivi ulivyo kuliko nyinyi tu mnaoswali? Hapana, wanaoswali si kama hivi wewe ulivyo kabisa. Usiseme twabahatisha, ni maneno yako hayo. Siku hizi afadhali sisi kabisa tusoswali. Basi nakwambia Ijumaa leo si afadhali, si afadhali kabisa. Jamani, mbona mwadhulumu mpaka kwa maneno hivi? Aswalio sana wewe unavuta bangi masaa 24 kila dakika 15, wewe geji dakika 15 zingine huona kwamba zimepungua, jaza uwe bora kuliko wanaoswali. Hivi tuvafanye vachu waovu kama vachu wema? Ni hukumu gani hizo mnaohukumu jamani?
Kaannama yajri alhaqu ala lisani, shabu munharif, kama ile haki hupicha kwenye ulimi wake tu, akisema amesema kweli. Fahuwa inda nafsihi ma'sumun min az-zalal, yeye mwenyewe huona amehifadhika na makosa. Wallahi, mtu hufanya makosa na akasema si makosa katika mabarabara yetu, nimehifadhi mengi na nimepambana na mengi, wallahu shahidun ala ma aqul. Alaysa kadhalik? Ramadhani nimewashika majenzi munharifu wanakula. Mvipi jamani? Mungu tatusamehe ustadhi, Mungu tatusamehe ustadhi. Kaambia amin, Mungu awasamehe na Ramadhani. Sasa wala sisemi umeamua kula, sikwenda ukatafuta vitu vizuri ukawahula nini, hula ntana wa Ramadhani barabarani, hamuniulizi basi hula nini? Embe, nishishie embe barabarani. Nilishika mwana wetu mmoja hapa nchani, Mungu amuongoze, sijui huko ama hako Fabiana, ulishishie embe ntana wa Ramadhani ni vipi? Mungu tatusamehe. Kaambia Mwenyezi Mungu atawasamehe, msile tena maembe Ramadhani. Basi embe mtana wa Ramadhani huharibu somu yako. Nasallallahu salam. Shabun munharif. Tayib, shabu munharif mara nyingi hupata kiongozi ambao ni munharif. Sikiliza vizuri, angalia kiongozi amewekwa wa kwanza, wa pili akawekwa nani? Barobaro alioinukia katika ibada. Ina maana hu kiongozi na hu barobaro taka kupatikane mafungamano ambao kuna wepesi sana wa barobaro kuongoka kupitia kwa kiongozi. Subhanallah, nyinyi mtaona pengine Qur'ani yateremka sasa. Angalia kiongozi hawafuatii mabarobaro ambao ni wema, kwa sababu akiwafuatia barobaro ambao ni wema, lake ovu halipati kwa mwema. Angalia fiqh ya Qur'an. Lakini angalia kiongozi ikiwa ni mkora, lazima atawafuatia mabarobaro wakora. Kwa nini? Kwa sababu lile alitakalo kwake atalipata. Lapingana hii na manhaji ya Qur'ani na fiqh ya Qur'ani na siasa ya Qur'ani. Intabih. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani tukufu, fikiri ni aya katika Suratun Nur kama sikukosea. Angalia sema, azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin au mushrikun wa hurrima dhalika ala almu'minin. Hiyo ni picha kamili ya Qur'an. Azani, mzinifu mwanamume, la yankihu, haendi kwa tendo la zinaa, illa zaniyatan au mushrikatan, isipokuwa huenda kwa mwanamke mzinifu na mushrika. Kwa sababu mwanamke ni mzinifu, akitoka mwanamume mzinifu akenda kwake talipata alitakalo, kwa sababu wote jora moja. Angalia Qur'ani kisha sema, wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yankihuha, hafanyi naye tendo hili la zinaa. Ndio kusudio, kwa sababu mmoja kati ya tafsiri 8 zilizotafsiriwa aya hii katika kitabu cha Qurtubi Jami'un li Ahkamil Quran, kwenye rai 8 nimeishika hii iko wanavyona walivyotafsiri hapa, kusudio la azani la yankihu illa zaniyatan au mushrikatan ni kwa kuwa mzinifu mwanamume hendi kwa tendo lake la uzinifu isipokuwa kwa mzinifu mwanamke ama mushrika, ndilo atalipata lengo lake. Wazaniatu, na mzinifu mwanamke, la yankihu, haendi kuchenda tendo la zinaa isipokuwa kwa mzinifu mwanamume na mzinifu na mushrik, na hilo limeharamishwa kwa waumini. Sahihi, ni kweli, yaingiliana.
Sasa kiongozi muovu mara nyingi hushirikiana na majenzi waovu. Kwa nini? Kwa sababu wakitaka yao maovu na yeye kiongozi akiwapa lile walitakalo, mambo yatakuwa mazuri. Potelea mbali mabarobaro wetu wafe, mabarobaro wetu waumie, mabarobaro wetu wakose akili, mabarobaro wetu wawe hawana kusi, hawana kaskazi, lakini mtu tu apate viti vinavyofuata katika vyeo vilioko katika serikali. Sawa? Sasa barobaro mwenyewe lazima awe na akili. Wewe utaukorofisha mchaa wako kwa maovu, kwa mapato utakao wewe, kwa sababu ya kiongozi mwovu. Utakosesha umakinifu miji na mitaa na majumba kwa sababu tu ya fulani amekuvuta kwenye jambo fulani, na wewe tayari kwa uko tayari kumfuata. Mafhumu? Nawaambia haya wazi kulingamana na haya maandiko, lakini ni mambo ambao yametukabili na huja yakipotea. Siasa zako wewe kama barobaro utakosa nazo mizani mpaka ufanye uharibifu kwa malengo tu ya mapato ya masaa fulani. Liman kana lahu qalb au alqa samaa wa huwa shahid. Barobaro ambaye ni munharif, vitabu vinasema shumun ala nafsihi, ni ukasrani wa nafsi yake, ni nuhsi mwenyewe. Wa nakbatun ala mujtami, ni macheso kwa society yake. Ukipatikana barobaro ambao ni wakorofi, huwa ni macheso kabisa katika mujtama. Yajurru ummatahu, huvuta umma wake, ila asfali safilin, kuupeleka chini kushinda walio chini. Maana hukuwa watu wamesonga pengine kimaendeleo, lakini kwa uovu wakaja wakarudi nyuma kabisa, wakaanza zero kabisa. Wayahulu bainaha wa baina alizzati walkarama, huja akawa kizuizi baina ya maendeleo na baina ya ezi na karama. Yani ile karama na ile ezi hupata kizuizi, watu wakakosa ya manufaa kwa sababu ya uharibifu wa muharibifu alotajwa kwenye kigawanyo cha pili na Sheikh Uthaymin, Mwenyezi Mungu amrehemu. Jurthuma ni mdudu mbaya sana. Wabiatun qattala, pia ni mdudu wa kuambukiza wa kuua. Angalia hapa, sikiza vizuri sana. Mdudu wa kuambukiza wa kuua, hushabu munharif. Kivipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alisema. Angalia alipiga mfano gani? Mfano wa kikao kizuri na mtu mzuri na kikao kiovu cha mtu muovu, nkana muuzaji miski na mviviaji kiriba. Muuzaji miski ukisimama na yeye tu, hata usinunue, utaktasib kwake harufu nzuri. Kwa kutesti tu wewe uweza kuambia sitaki tena kununua, naweza kwenda Ijumaa na harufu yangu nzuri. Tumefahamiana? Angalia, umetuma kwa kizuri kitu kizuri, la mtume halianguki. Lakini angalia mviviaji kiriba, jitu la banda la makana nini na nini, ukitoka utatoka na fusho, fusho la harufu wa lile banda, na hukenda kuivuruga. Pengine katika kule kungoja tu wapimiwa vumbi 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 vumbi, tayari utatoa harufu mbali. Ya Rasulullah, ya Habiballah. Angalia mifano namna inavyoingiana na zama. Huwa huvuti bangi ukavuta bangi kwa sababu ya kukaa na mtu wa bangi. Huwa huli miraa ukawa mbuzi wa udhiya wa kula manyasi kwa kuwa umekaa na nani? Umekaa na mtu wa miraa. Alis kadhalik, huwa kitumbaku lakini ukaakia tumbaku kwa sababu wa kukaa na watu wa mitupa tumbaku. Kuna watu tumbaku hata hawaichatii kwenye ile pakiti ya maziwa, Sikuchachiwa hapo. Kuna watu wale international wa kuwakia tumbaku kutembea na tupa yake la, na kitupa chake. Akitaka kuwakia kwanza haki moja kwa moja, akitaka kuwakia kwanza inachifanya kwanza pandisha chwe chwe chwe, ni stimu hizo, mselewe stimu hizo. Kisha baada hapo ndo atukue korobwe alinene. Kuangalia midomo ya watu wa tumbaku imekuja imetiririka kama ulimwangamia poleni, imetiririka mara na wewe ukanusanusa ukanusanusa, mara umekuwa wakia tumbaku. Wangapi tu iko hatua juu kwa kuwaona shekhe, kwa kutangamana na wao, licha kunywa pombe shekhe, sigara. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Kenya Navy, kwa siku alikuwa akivuta sigara pakiti 20. Pengine utasema alala alala, ni wewe hujui. Akajaribu kila la kujaribu, mara ati hula perema tropical haya, mara hula nini nini achikui, lakini kila hizi ambazo sizo huzidi kuvuta. Wallahi nikaenda kwa darasa siku moja, akaniuliza, nina mushkili huu, utanipa wazo gani? Nimejaribu kila la kujaribu, lakini bado. Sasa na mimi sikuangalia ile fikra ambayo itakuwa suluhu kwa nia mzuri, pengine naweza kumwokoa. Kaambia huvute 20, hala basi hupunguzi ngaweka wa 10 ama 5. Siatoka darasani siku ya pili ishalepuliwa. Angalia shekhe yule yuwavuta sigara antakawazo, badala kumwambia tu moja kwa moja haram haram, acha acha, kumwambia vuta 10 paketi 5 kare shekhe gani? Ikawa ishu kabisa kwa wanazuoni wa Mchongwe na wengine majina yao na ajua. Mmoja alikuwa ni mtu wa zunguo kali sana, tena zunguo lake alikuwa hazungui mpaka avae kanzu ya buluu. Tumeelewana vizuri sana. Basi akasema ngoja nitajaribu. Huku fatwa huendelea, sisi si mijitwa fatwa tu, alaysa kadhalik? Bas, mijitwa fatwa, hatuna suluhisho kwamba tafanya hili suluhisho tumuokoe mtu, lakini mifatwa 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 kama kwamba sijui nini tena, hususa fatwa kwa vijana ambao la khallan wala khamr, maskini ya Mungu. Lakini nikazuia hivyo, kaambia sina wakati wa kukujibu hata hivi. Kaambia sikiza my friend, vuta pakiti 5 angalau kwa siku. Akajaribu akavuta hivyo hivyo, ametoka 20 amekuja kwenye 5. Ni mabadiliko, si mabadiliko? Tukenda tukenda tukapoteana miezi, mpaka siku tulipokutana marafiki zake. Siku moja walikuja zamani, kaswali hapa hapa kwenye msikiti mnaojua, msikiti ule wa zamani ambao hamuujui, huwa tunatoka msikiti wa zamani ndio tukaja hapa, lakini huu msikiti huwa hapa mumefanya mahodari, hamuujui yaache. Wakaja wakaswali nyuma. Bas kaambia vipi ule jamaa wetu? Akamwambia wallahi uko sasa. Kaambia ninatamani sana nimuone. Ikaja siku nikamwona, kaambia Sheikh, shukran. Hivi sasa licha kuvuta pakiti moja, mtu ikiwa amesimama pale uvuta sigara, zile harufu zikaniingia, anakula makofi, siziwezi kabisa. Sasa amepacha nusra, kupacha nusra. Sasa hapa kina buluu waliona wamepacha kunikashifu na mikandu yao wa buluu, na alovaa kandu wa buluu hata msifanye wasiwasi, ini zenyu nduri, wala si vaganga. Wakati mwingine mimi sikunena pia kuvaa mikandu wa buluu kana vaganga, ini munovaa si vaganga, imi pia na huipiga saa zote si nganga, maskini ya Mungu. Lakini lile la buluu kwa sababu alikuwa ana zunguo la kimiujiza la kimiujiza miujiza ujiza, acha akanitolea fatwa. Alisahau ya kwamba Pombe lilipoharamishwa alikuwa na right Allah tabaraka wa taala akaambia hakuna ruhusa kunywa pombe, anayekuona pombe talifanya liyeyukie kama asidi. Alikuwa hawezi Mungu kufanya hivyo? Liliandamwa mara nne. Someni katika vitabu vya ulumul Quran. Alaysa kadhalik? Alikwenda Mwenyezi Mungu ambia hili namna pombe liko kwenye mishipa, hata nsivakatishe moja kwa moja. Huu Mungu alisema sivakatishe moja kwa moja kwa sababu ya mazoea yake. Alikuwa ameridhika pombe linwewe, atefuta namna kumuokoa hawa vijana waliate pombe. Maduati sisi sote tutumieni mbinu hizi kwa sababu hawa vana wetu twafaa kuokoa. Musifanye ndimi ndefu kwa mafatwa. Pombe limeharamishwa moja kwa moja, kwa nini umwambia ule nusu nusu? Hawezi, haliwezi mpaka anwe mtungi. Nenda naye, nenda naye moja kwa moja. Ama Mungu hutia taufiki kwa kuwa lishaharamishwa tahriman jaziman, mwambie na Mungu fatafu. Lakini mambo yote hutegemea nia ya mtu katika kulitenda. Mungu akwambia la taqrabu salata wa antum sukara. Haya jamani, hivi Mungu alikuwa akisema usikurubie pombe, usikurubie swala ikiwa chakari, ina maana gani? Ina maana kurubieni swala ikiwa limechachuka chachuka, lakini hata kuchachuka ushakunwa, ndivyo sivyo? Lakini angalia kasairi, hata kuna jamaa mmoja aliwahi kuswalisha, si kuna baadhi ya maswahaba waliswalisha wakiwa chakari, eh? Mmoja akapiga nchindi maximum chef, akaongoza swala, akaongoza swala, akawapigia watu raka nne, sijui ilikuwa swala gani, akawapigia raka tano. Kitoa salamu akamwambia mzee, bwana mbona tasama? Akamwambia matosheka, azidi waneni wazidishie. Amepiga tano takuwazidishia. Na pombe namna linavyomsurufu mtu, kama angetoka mtu kama siku hizo akamwambia zidisha kama ungetaka, akamwambia stau stau, zidisha. Chembo halina adabu she, hakuna kitu ambacho hakina adabu kama nchindi. Wakamwambia la taqrabu salat. Wakenda mpaka katika masala ya biashara, jamaa wakawa hawalevi hawalevi mpaka baada salati lisha. Ikipicha baada salati lisha hakuna anayoona nyumba yake, huenda kwenye vigaso, wakanosa kikweli kweli. Walikwenda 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 kwenye haya mpaka innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansabu rijsun min ash-shaytan. Ilikuwa na mapunda uchokocha na mitungi ya pombe, walivunda hapo hapo kwa kusairiwa namna nne kwa kumtoa mtu katika upotevu. Tuwatoeni vijana katika upotevu kwa hikma za hali ya juu. Na ikiwa umetukua rai wataka kumrekebisha barobaro, usije ukatoa mafatwa kama yule kule. Toa fatwa kwa nini, kwa nini? Haya sasa, kama ni wewe ulimwambia kula, kula tropical tu, kula tropical, akala tropical mpaka sema kila kila huzidi mimi kuvuta sigara. Sasa libaki yelo kuwa na sukari, takuwa ulomchia sukari ni wewe bulu, kwa kukosa hikma na mtu kujiona kwamba nilivyo nimefika, niko sawa, mwingine si lolote si chochote. Kuwa barobaro mustaqim, usiwe barobaro munharifu. Tusimame hapa na saa zimepita. Akipenda Mwenyezi Mungu, wiki inayokuja ni barobaro yule ambaye ametatizika baina baina, huu humvuta kampa kaharibu na kule akavutwa akapewa kaharibu. Sasa kama hupiga pande zote na hukuchefua mambo, ni barobaro mwingine muovu sana. Tukitoka hapo tutaenda kwa watatu alofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ambao hakuna kivuli isipokuwa kivuli hiko. Tumempata imamu na adil, kiongozi mwadilifu. Tuko kwenye shabu nashaa fi ibadatillah. Tutamwangalia watatu na wanasihi, kuweni mabarobaro wa kukataa, musitumiwe ovyo ovyo, musitumiwe na wanasiasa kuharibu mujtama. Musiangalie mapato ya siku moja ukateseka kwa miaka mitano. Kuweni na hii tulopokonywa yote, namna ya kurudisha tunayo ndini hii, tunao namna ya kurudisha tulopokonywa. Mwaweza kuirudisha mtu hapa maghorofani, Mpeketoni?
Sababu ni sababu zitakavyokuwa kwa nguvu walizozipata na uzembe wetu wa kukaa kwenye maskani na kutafuta vitu ambavyo ni halali ama kazi ambazo za halali kwa siku tu, angalau upate shilingi 100 kuliko kumpokonya mtu shilingi 100. Yaacheni hapa, lakini tukija kwenye mfumo wa tatu tutazungumza kila kitu waziwazi, potelea mbali, kwa sababu twaumia, twaumia na twaumizwa, na sisi tunaumia kwa kuumizwa, hatujakaa tufikirie tufanyeje tujikomboe kistaarabu, ijulikane hii ni haki yako, na mwenye kujua sema kweli mmekudhulumu, nikupatie japo kuwa nusu ya shari. Sah jamaa, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin, astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ihdina wa ihdi shababana wa shababal muslimin. Allahumma habbib ilayhim al-iman wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin. Allahumma ishfina washfi mardana marda al-muslimin. Allahumma ishfina washfi mardana marda al-muslimin. Allahumma ighfir jami'a mauta al-muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskinhum fil janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tukutane wiki inayokuja akipenda Mwenyezi Mungu.